Lakini bila shaka mimi nadhani ujichukue nyumbani.
Utanitumia tu namba yangu ndo hii hii.
Utakapoona, lakini mimi nadhani nilikuwa napendelea kukuja nyumbani hata unitembelee pia.
Okay.
Wala hamna shida.
Sawa, nitakuja nyumbani.
Rafiki yako na ndio.
Nitakuja, lakini nitakuja na yule rafiki yangu yule tukutana naye siku zile pale barabarani.
Eh, hiyo rafiki yako hata mimi nilikuwa nataka nikwambie hivyo. Wala hamna shida, wewe njoo naye tu.
Ah, sawa, asante.
Ah, nashukuru pia, uwe na mchana mwema.
Kwako pia, Mungu akubariki.
Amina.
Haya, Skola, mambo si ndo hayo? Ya Skola, nawe bwana umezidi sana kuwa muoga. Ehe, shoga yangu, mambo si ndo haya? Tena kirahisi mpaka watu kakubali. Punguzaga uoga na wewe.
Lakini ukiniangalia unaona nilivyo sweet.
Nakuona shoga yangu.
Wewe Tusa aliponiambia nyumbani. Hey, hapo kwenye nyumbani.
Kwa unafikiria mambo mengine ya ajabu.
Wewe
watu wenye hela wanaga mambo ya ajabu kama hayo.
Hakuna. Tusa, hivi umeliona lilivyo na mwili? Hata akinifinya tu hivi mimi nitatikisika.
Mimi mwenzako na kimwili changu kidogo dogo kama hiki, lakini hata simuogopi. Yaani namuona wa kawaida sana.
Okay. Lakini asante Mungu nimelisolve tatizo langu. Kesho tunaenda mapema.
Kalisa.
Naam Jordan.
Mzigo huu hapa. Kwa hiyo mimi natumai tangu tumejuana mimi na wewe, kutokana na tulivyoishi tangu utotoni mpaka leo, wewe ni mwaminifu sana. Na imani kazi yangu utaifanya vizuri kama ilivyo ada.
Jordan. Kwanza nikushukuru sana. Unajua tangu nimefanya kazi za ufundi sijui kulipwa kiasi kikubwa cha fedha kama hicho kiasi. Alafu kiangalia hii ni advance tu. Kwanza nikupe hongera. Nimeona ramani yako nzuri sana.
Ramani?
Ramani nzuri. Yaani walikuchorea ramani ni nyumba ya kisasa. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana.
Kalisa. Haitakuwa hiyo tu kwa sababu mimi na maeneo mengi sana. Kwa ukimaliza tu pale kuna kiwanja sehemu nyingine nitakukabidhi pia ramani yake. Tutakujenge umalize, yani tutaenda vizuri. Naamini hata wewe utafanikiwa kupitia mimi pia.
Jordan, unajua kuna muda Mungu anamleta mtu kwenye maisha yako kwa kusudi maalum.
Ni kweli.
Ama kwa hakika zimu ilikujuaro halikuli likakwisha.
Nashukuru sana mzee.
Umenitoa mbali sana kimaisha.
Au sio?
Yaani mpaka hapa nakwenda kuheshimika mtaani.
Vitabu vya dini navyo vinasema tusaidiane.
Ya, sahihi. Na kuzulumu ndizi mzee, mimi bwana. Ishakuwa kama nyumbani hapa.
Ah, wewe ndizi kula tu. Kula tu wala hamna shida.
Lakini fanya mpango Jordan uoe, muda unaenda ujue. Mali zinapita hizi.
Halo.
Hello.
Tumeshuka hapo kwenye kibao cha Mashahidi ya Jehova.
Aha, wewe ulizia tu mtu yoyote hapo, maana mimi nafahamika sana hapo.
Aya, sawa.
Haya, karibuni.
Asante.
Unajua natamani siku moja nikifika hapa nimkute shemeji, nikute watoto.
Mungu akijalia siku moja itakuwepo. Hivi ndoa ina raha sana.
Ah, see Jordan, sikufiche. Ndoa ina raha yake.
Kweli?
Japo kwenye ndoa kuna pande mbili kama shilingi. Kuna wanaojuta, kuna wanao enjoy maisha. Ila binafsi enjoy sana.
Hongera sana, maana kuna wanaojinyonga kisa ndoa.
Sure. Hiyo sio uongo. Ila ndio maana wanasema kosa vitu vyote. Usikosee kuoa au kuolewa. Kwa be careful kwenye kuoa, mshikaji wangu.
Basi mimi nikupongeze kama wewe unaishi kwa furaha. Nikupongeze sana. Na Mungu azidi kuilinda ndoa yako.
Vipi wewe ulikuwa unaongea naye ndo shemeji?
Ah, sio shemeji huyu. Unajua sisi tunaishi na marafiki wengi.
Ndo kafika nini?
Karibuni.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Karibuni. Binti mjanja. Skola. Karibu sana. Unajua mimi hapa sina viti vingi lakini mnaweza mkatosha hapa. Kaeni hapa. Kalisi.
Naam.
Sisi bwana tumejaliwa sana marafiki.
Okay.
Na tunatakiwa tena tuishi na marafiki kwa sababu kuishi peke yetu sio vizuri. Kwa marafiki kama hawa tutakuwa nao, tunatamba nao.
Ya, ni kweli. Unajua utu nao ndo kila kitu.
Ni kweli, ni kweli.
Yani kwa hiyo sasa kati ya hawa rafiki yako ni nani?
Ah. Yaani si nikwambiaje. Kuna maswali magumu sana. Aisee, karibuni sana. Poleni na safari kwanza.
Asante.
Mbona Skola? Mbona kama huna amani? Jisikie huru mwana, hapa ni kama nyumbani tu. Usiwe na shaka Skola, wala usiniogope.
Jordan. Unajua ni hakuna urafiki wa mwanaume na mwanamke. Sasa nashindwa kuelewa, yani inanichanganya.
Nafahamu sana kati ya urafiki wa mwanamke na mwanaume huwa pana mashaka katikati. Lakini usijali, acha na maswali. Hasa Kalis, mimi naona nikuache uende kwa sababu tayari wageni wangu washafika na wewe tumeshamalizana. Wewe uende.
Yaani mpaka ndizi nimeona kubwa sana Jordan.
Kwa nini tena?
Skola. Umefuata nini hapa?
Kalis.
Yes.
Unamfahamu huyu? Pengine unaweza kuwa unamfahamu kwa sababu nao wanatokea huko Kibaha, lakini unamfahamu kivipi?
Sema kimeumana.
Tusa. Mbona mko hapa? Yaani ujue umbali wa Kibaha mpaka Mbezi kuna umbali mkubwa sana. Ni gari mbili. Alafu anasema rafiki yao. For what? For which? How?
Huyu shemeji yako kivipi?
Na mbona kama mna hofu sana Skola? Mbona siwaelewi shida nini?
Jamani, jisikieni huru, muwe na amani. Mbona mimi siwaelewi? Yani hizi picha zinazochezwa bado sijazielewa kwa nini? Kwenye simu tume
Mume wangu, naomba kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ni Tusa ndo ameniambia tuje.
We.
Sasa ni wewe umeniambia tuje. Mimi si nilikataa, mimi nilikataa tu haki ya Mungu mume wangu, mimi nilikataa katu katu. Mume wangu naomba nisamehe mimi.
So mimi nimekuleta mimi.
Kwani kuna biashara ambayo mnaifanya? Kuna biashara ambayo mnaifanya?
Shemeji, mimi nakukuheshimu.
Mume wangu, twende tu nyumbani tukaongelee nyumbani mume wangu. Ni Tusa mume wangu.
We koma wewe, sio mimi.
Wewe si ndio umenileta huku, mimi si nilikukatalia Tusa, nikakataa nikakwambia mimi siendi, wewe kaka mimi simjui.
Hebu samanini kwanza. Kalisi. Huyu ni mkeo?
Na sio mke tu. Ni mke wa ndoa. Sasa nashindwa kuelewa which kind of this situation.
Kalisi. Hebu kwanza tuumalize huu utata. Naomba niwe muwazi, niongee ukweli. Sijawahi kujua kama huyu ni mkeo, lakini kusema kweli nilipenda sana huyu mwanamke.
Hebu rudia hapo. Uli?
Sijawahi kujua kama huyu ni mkeo, lakini kusema kweli nilipenda sana huyu mwanamke. Nilitamani angekuwa mke wangu, lakini sikuwahi kujua kama wewe na huyu ni mtu na mtu wake.
Okay, Jordan. Nataka kujua mahusiano yenu yana muda gani?
Mume wangu, hatuna mahusiano, hatuna. Hatuna mahusiano.
Sijakuuliza wewe, nitakupiga makofi Skola.
Jamani.
Be quiet.
Kaka, mwambie mume wangu kweli, mimi na hatuna mahusiano.
Lock your mouth.
Mbavu. Jordan.
Naomba tuniseme kweli kwamba mimi na huyu mwanamke hatujafanya mahusiano yoyote yale. Ila kwa siku ya leo naona kama ni Mungu toka okoa hili jambo. Kwa sababu kama ningediriki kumgusa huyu ama kama ningekuwa nimeshamgusa, basi mimi na wewe tungekuwa maadui tayari.
Na hapa amefuata nini? I want to know.
Kama nilivyokuambia, sikuwahi kujua kama huyu ni mkeo.
Sawa. Hapa kafuata nini? Skora. Ndio niambia ukweli. Hapa umefuata nini? Full stop.
Na kuelekeza mume wangu iko hivi. Nilienda kumkopa Tusa hela, nikamwambia naomba niazime hela nikalipe kodi nyumbani, mwenye nyumba anatudai kodi. Tusa ndo akaniambia kuna kaka mbona waga anakwambia umwambie kama una shida. Basi akaniambia basi tumpigie, ndo tukampigia jana, ile jana nilivyokuja kwa Tusa, ndo huyu akasema basi hiyo hela kama una shida. Mimi nimekuja kumkopa hela kusema kweli, nimemwambia nikopeshe 100,000 nilipe kodi, ndio nimekuja kumkopa. Lakini mimi wala sikujua kama upo huku na yule sikujua kama yeye ananipenda, hajawahi kuniambia, wala mimi hatuna mazoea ya kuongea naye hata kwenye simu hatuna mume wangu.
Kasema atukopeshe hela tu. Hamna hata kingine kibaya.
In short, Karis, au alinipigia simu kwamba ana shida na pesa.
Natosha Jordan. Napata wakati mgumu sana kuamini mawazo yenu. Kwa sababu siku zote aliyeshikwa na kipande cha mnofu ndio mwizi wa nyama. Okay. Sasa yani nashindwa kuamini kwamba haya mnazungumza na ukweli gani ndani yake. Lakini anyway, nakuamini my friend. Lakini naomba nisifanye kazi yako.
Karis, tafadhali naomba usifike huko. Kwa sababu cha kwanza nimshukuru tu Mungu kwamba hili jambo ameepusha na sijafanya chochote ni kwa mkeo. Unahisi kwamba hivi nimeshajua kwamba huyu ni mkeo, mimi naweza kufanya chochote? Siwezi kufanya huo ujinga. Kwa hiyo mpaka saizi naamini kwamba yoyote ambaye ni mkeo wa mtu ni wa kumheshimu sana. Alaiti kama ningejuaga, nisingesubutu hata kuongea naye kama huyu ni mkeo. Lakini nisamee mimi kwa sababu mimi ndo mwenye makosa. Huyu mwanamke ana makosa yote.
Jordan, nalaumu sana umaskini wangu. Haya ndo chanzo cha mimi. Yaani haya yanatokea hivi. Je, nipambane. No way out.
Kariss, usitoke bila kusameheana.
My friend, maisha. Usijali. Nitafanya kazi kwa juhudi na maarifa.
Na vipi kuhusu mkeo?
Bado mke wangu.
No. Na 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 na. Naona mazinzo nilijua ni ndoto mwenzeni wamenikuta mazinzo yamenifika na tamani pala myakuta mbele na unagiza nikitazama mwanga hafifu sijui rana saficha wapi sura yangu mimi yeah. Si ulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona danger, siwezi ruhusu kukupenda, nihurumie.